Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni mimi mchungaji Alexmkwama, nachunga kanisa la Uzima katika Neno, niko Mbande Kiponza. Nilikuwa na maneno machache sana ambayo nataka niongee na wewe kuhusu habari ya ibada, kukusanyika kanisani. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 25, maandiko anasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, mkionyana katika mafundisho. Maandiko haya ni agizo kutoka mbinguni. Mungu anatuagiza sisi wanadamu tukusanyike pamoja katika ibada. Na pia ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu alisema mtakapokusanyika wawili watatu, nami nipo katikati yenu. Kuonyesha kwamba Yesu anashuka kwenye kusanyiko la watakatifu ili aweze kutenda mambo makubwa. Na kwa nini Mungu anasema tusiache kukusanyika kama desturi ya wengine? Desturi ya wengine ni lile kanisa la kwanza ambalo ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 2 na ule mstari wa 42 na kuendelea, utaona watu walikuwa wanakusanyika kila siku kanisani, na kupitia kusanyiko hilo mambo makubwa sana yalitendeka. Maandiko yanasema ishara na maajabu zilifanyika kwa ajili yao. Kwa hiyo leo ili uweze kuona ishara na maajabu inabidi uingie kwenye kusanyiko. Sasa kumekuwa kuna vita sana, shetani anapiga vita sana wanadamu wasikusanyike pamoja, kwa sababu anajua kwenye kusanyiko ndiko Mungu huwa anashuka na anatenda mambo makubwa. Na shetani anatumia andiko hili ya kitabu cha Mithali 18:1 ambapo maandiko yanasema jitengae na wenzake utafuta matakwa yake yeye mwenyewe, tena ushindana na kila shauri jema. Unapojitenga kwenye ibada, hautaki kusanyika kama wengine, maana yake utakuwa unashindana na kila shauri jema. Na ni kweli Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, lakini unapoacha kusanyika kanisani, maana yake unataka uingie kwenye mashauri yako wewe mwenyewe. Hauwezi ukamuona Mungu ukiwa nyumbani. Mungu anaonekana kwenye kusanyiko. Hata kipindi cha wana wa Israeli, Mungu anasema kwenye kitabu cha Torati 12:5 ya kwamba mahali popote nitakapopachagua mimi na kuliketisha jina langu, nendeni huko, pelekeni nyuso zenu huko. Watu wengi walikombolewa kwenye kusanyiko. Huwezi ukakombolewa ukiwepo nyumbani. Najua kabisa kama unapitia changamoto, shida mbalimbali, nenda kanisani kwenye kusanyiko la watakatifu, utamwona Mungu akitenda mambo makubwa. Ni maneno haya mafupi, lakini naamini ukiyachukulia hatua ya kusanyika pamoja kwenye ibada, Mungu atatenda mambo makubwa. Usikubali, hata kama ukisikia unauma, unasikia vibaya, we nenda kanisani, utamwona Mungu akitenda mambo makubwa. Mungu akubariki sana. Ni mimi mchungaji Alexmkwama, nachunga kanisa la Uzima katika Neno, niko Mbande Kiponza. Ubarikiwe na Yesu.